Ezekiel 37. Ezekiel 37. 1, 2, 3, let's read. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo lilikuwa limejaa mifupa. Ukisikia Biblia inaongelea mifupa, inaongelea ukame, utupu, kukosa, kuishiwa, kupungukiwa, nothingness. Kuna watoto wa Mungu wengi ambao wanaishi maisha ya bonde la mifupa mikavu, wasio na chochote. Nje ukimwona anafanania kuwa navyo, lakini ndani yeye anajijua ni mtupu, hana chochote. So imebeba neno la unabii kwa mwanaume, kwa mwanamke, kwa kijana. Inawezekana umepita season ya ukame kama mifupa mikavu. Siku ya leo Mungu anatenda jambo maishani mwako. Mstari wa pili Biblia inasema, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana sana. Akaniambia, son of Major One, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Bwana Mungu, wajua wewe. Unaweza ukawa umeingia hapa ndani asubuhi ya leo, kazi yako unaona haiwezekani tena, maisha yako hayawezekani tena, afya yako amekwambia kwisha habari yake, watoto wako wanasema halitawezekana tena. Nasimama kama mwana wa nabii, nasimama kama mtume wa kweli, nasimama na mafuta ya baba yangu Major One, nasimama nikiwakilisha mbingu. Utaishi tena kwa jina la Yesu Kristo. Utasimama tena kwa jina la Yesu. Utainuka tena kwa jina la Yesu. Utapendelewa tena kwa jina la Yesu. Sema I receive it in the name of Jesus.
I receive it.
Nabii anaulizwa, je, wanawake hawa wa Arusha hawa maisha yao yanaweza yakawa sawa tena? Wewe, it is possible umeshajikatia tamaa. Mimi mchungaji wako Apostle Dr. Frank Warren, listen to me. Mimi sikubaliani na wewe kwamba hutakuwa sawa. Nasema utakuwa sawa. Nasema utainuka. Nasema biashara inakuja. Nasema kazi inakuja. Hiyo shule unapata, hicho cheo unapata, hao watoto unapata, uponyaji unapata, afya inaimarika kwa jina la Yesu Kristo. Sema I receive, I receive, I receive.
I
In the mighty name of Jesus.
I receive.
Aliulizwa, ewe mtumishi, je, mifupa hii inaweza ikaishi? Maisha ya watu wengi yanafananishwa na mifupa mikavu, na hawakwambii. Tukija kanisani kila mmoja anapiga haleluya pambio na anainua mikono, hakuna anayemsimulia mwenzie magumu anayopitia. Hutaka ukutane na mtu yeyote anajipost Facebook aseme nimechoka kweli kweli. Wanapostiki vitu vinaenda, mambo shwari, mambo yote level, wakishaweka kawigi yani nakuonyesha mambo sawa, lakini muweke pembeni umwambie, hebu niambie mambo yanaendaje? Mifupa mikavu. Wewe unaona watu wana mahusiano wanalialia, ningekuwa kama yeye. When I grow up I want to be like him. You want to be like them? Wanajua wamekalia misumari kiasi gani? Mifupa mikavu. Ningepata biashara kama yake, fine, ni vizuri. Lakini unajua ile biashara inamweka usiku halali kiasi gani? Now listen to me, child of God. Mstari ule unasema aliulizwa, ewe mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Akasema, Bwana wajua wewe. Verse number 4, see what the Bible says in number 4. Number 4 akasema, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii. Akasema, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Ewe mwanamke, lisikie neno la Bwana, utainuka tena kwa jina la Yesu. Ewe mwanaume, nisikilize siku ya leo, utainuka tena kwa jina la Yesu.
I receive.
Fine, umefanana kama ulivyofanana.
Ndio.
Mimi sijaje hapa kusema uendelee hivyo, utainuka kwa jina la Yesu.
I receive.
You will rise in the name of Jesus.
I receive.
You will rise in the name of Jesus.
I receive.
Sema nitainuka kwa jina la Yesu.
Nitainuka kwa jina la Yesu.
Mara nyingi tunapenda wale ambao wao wanajua kujitangaza. Nisaidie kumwambia jirani yako usipendelee wanaojitangaza. Wana maisha magumu hao. Wanaojua kujipamba, kujiweka mitandaoni. Wana shida mzee wangu. Mambo yamewatight. Sasa wanakupa pressure, nataka uwe kama wao. Wale wa kimya inawezekana ndio mambo yanawaendea vyema. Huyo unayetamani kuwa kama yeye is the prayer point him or herself. Yeye kama yeye anahitaji msaada.
Oh yes.
Lakini hakusimulia kwambii wewe. Muwe makini na kuiga maisha ya watu kwa sababu ya jinsi wanavyojipamba. Haya mavazi yanaficha shida na tabu, mifupa mikavu yanaficha siri. Nenda mstari unaofuata pale. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yake, nanyi mtaishi. Biblia pale inasema mifupa mikavu, lakini anapomaliza hasemi mifupa itaishi, anasema nanyi. Mimi kile mistari haiongelei mifupa, inaongelea watu kama wewe unanitazama wewe.
Oh yes.
Ndio maana anasema nanyi mtaishi, kazi hiyo itaishi, biashara hiyo itaishi.
I receive.
Haongelei mifupa. Kwa hiyo wanaosoma wakifikiri ni mifupa, bali haongelei mifupa kabisa, anaongelea wanadamu, watu waliokata tamaa, waliojichokea. Alikuwa anasema hii ndio Jumapili yangu ya mwisho, nirudi zangu Singida. Usirudi Singida, mwambie jirani yako usirudi Singida. Viwango vipya vimeanza, season imefunguka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninyi mko katika mji wa utalii, una season mbili, wanasema high season na low season. Ikiwa low season, watu wa utalii wote wanakuwa wapole na wastaarabu sana, wapole na wastaarabu. Ndio utawakuta kwenye uwanja wa mpira kule na wanacheza soka, kweli si kweli? Maana mfukoni hakuna mawe, low season. Ndio utaona hata kanisani wanaweza wakawepo low season, lakini ikifika high season ndio hawachani nywele, wako busy. Acha niwatafute kama si unaona ule wamechana chana. Eh? Low season wana muda wa kuchana. Ikifika high season uliyoingia mtu wa Arusha ni high season.
I receive.
High season.
I receive.
High season.
I receive.
High season.
I receive.
Pesa zije kwa fujo.
I receive.
Pesa zije kwa fujo.
I receive.
Zije kwa fujo.
Napokea.
Mstari wa 6, nami nitatia mishipa juu yenu. Sema I receive it.
I receive.
Nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
I receive. I receive I receive. I receive. I receive.
Kwa jina la Yesu.
I receive.
Maisha yatakuwa sawa kwa jina la Yesu.
I receive.
Na kuwafunika ngozi, maana yake atakuvika utukufu.
I receive.
Wewe hujawahi kuona mtu ambaye ana madeni lakini unatamani umkope. Yeye ana madeni mpaka huku, lakini jinsi anavyoonekana, hey, hafanani shida hata kidogo. Yaani ukimwona unatamani mwambie nisaidie, yeye mwenyewe anatafuta msaada. Ukisikia anasema nami nitawavika ngozi, maana yake I will dress you in glory.
Oh yes, I receive.
Yeyote aliyekupima na kudharau aseme katoka wapi huyo, amefunikwa na amejawa utukufu wa Mungu. Unafikiri kwa nini watu hawakuheshimu? Umepungukiwa tu utukufu, glory. Na ndio tiba ya dharau za wanadamu. Mungu akikuvika utukufu, heshima ya Mungu inakuwa juu yako. Heshima, wanadamu hawana cha kufanya isipokuwa kukuheshimu. Pale walikokuzoea kwamba ni wa kawaida, you will go back, wasema amefika tuliyemsubiri muda mrefu. Heshima ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
I receive.
The mighty name of Jesus.
Amen.
Jesus.
That is my boss.
Itakuwa kama ndoto.
Ndio.
Kumbe Mungu ameshatenda kwako.
I receive.
Mama, nikishika mkono wangu naona unafuatwa na John. Mimi sijui kwa nini John anakufuata. Una nini na John yule yule yule? Mna connection yoyote na huyu? Unaitwa nani wewe? Grace. Una chochote na huyo mkaka huyu? Huyu?
Hapana.
Unamfahamu Christine?
Kristo?
Christina. Christina ni mdogo wangu.
Christina, umewahi kuwa KKT?
Prophesy.
Naona KKK, yani kimwona yule anakufuata, naona KKK na yeye anafuata.
Watoto wangu wote ni kuna Kesten, kuna Kristen na Karen.
Na huyo kwa nini anakufuata huyo? Anakufuatia nini?
Mimi na mdogo wangu anaitwa Chris.
Grace. Power, power. Si tu Grace. Wewe unaitwa yule namjua anaitwa John Mtaki. Mtaki ni nani kwenu? Una connection na Mtaki yoyote?
Mume wangu ni Mtaki.
Mama, heshima imeingia nyumbani kwako. Heshima ya Mungu inaingia ndani ya nyumba yako. Heshima imeshuka ndani ya nyumba yako. Na wewe unataka kitu. Hey, the man of you. Heshima. Naona mkitandaziwa zulia, ukitembea juu ya zulia lile, wakisema Mtaki, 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 Mtaki aingie, Mtaki apite, Mtaki apite. Nenda, naona utukufu wa Mungu. In the mighty name of Jesus. Say, I connect, I connect, I connect, I connect. In the mighty name of Jesus.
Son of Major. Jesus.
Let that call be met.
Oh yes.
You have waited long enough. Umesubiri imetosha. Season ya kusubiri imetosha. New dimension.
I receive.
New levels.
I receive.
New grounds.
I receive.
New territories.
I receive.
New businesses.
I receive.
New businesses.
I receive.
New tenders.
I receive.
In the mighty name of Jesus.
I receive.
Katika maisha yako ya kiroho uende viwango vingine.
I receive.
Hallelujah.
Amen.
Rudisha mstari wangu pale. Sema amen. Biblia inasema nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Amen.
Now let me help you a little bit. Kwa nini maneno haya yatatimia maishani mwako? Au what must you do to have this come to pass in your life? Mungu hafanyi kazi kama mganga. Mganga anaweza asikupe jukumu lolote la kufanya, yeye akakufanyia akamaliza kila kitu. Wewe kikubwa mpe hela yake uende nyumbani. Kwa Mungu kuna wajibu. Ukikutana na mtumishi yoyote wa Mungu anayekuambia nikikupa haka kama mafuta, nikikupa ya maji imeisha, tapeli na ni mwongo, kimbia uje ECG Sombetini. Mungu hafanyi kazi kiganga, kwa sababu kuna kanuni za kiroho zinazofuatwa. Akikwambia nitakubariki, kazi kwako kuanza kuelekea njia baraka ziliko. Akisema naenda kukufungulia milango, hausubirii nyumbani milango ifunguke, labda milango ya nyumba yako. Anapowaambia wana wa Israeli na wapeleka nchi inayotiririka maziwa na asali, ilibidi waamka asubuhi waanze kutembea kuifuata nchi yenye maziwa na asali. So unaposikia neno limekuja kwenu powerfully kwamba new dimension, there is something you must be doing. There is something. Mjifunze kufanyia kazi any prophetic verdict. Hili kanisa si la comedians. Yaani kanisa letu ni kanisa linalofuata kanuni na taratibu za kimbingu. Ukiwa comedian you don't get it. Na unaweza ukakata miaka mingi. But what must you be doing? What should you be doing? Cha kwanza unachopaswa kukifanya, maintain your expectation. Tunza matarajio yako yabaki yakiwa hai. Mithali 23 mstari wa 18. Watu wengi wana uwezo wa kuanza jambo lakini hawana uwezo wa kustahimili mpaka mwisho wa safari. Na wengi walioko katika wokovu hapo ndipo wanapofeli maisha. You must maintain the same expectation. Biblia inasema maana bila shaka iko thawabu. Bila shaka unalolitafuta unalolitaka lipo. Ndio maana ya mstari ule. Chochote unachosema ndicho unachokihitaji kipo. Whatever, chochote ulichoona mtandaoni ukasema acha niende, chochote kipo. Lakini na tumaini lako halitabatilika. Sasa ni wewe uyumbe au utunze your expectation. What do you want the Lord to do for you? Ningekuwa wakupita na kuuliza unataka Mungu akutendee nini? Hilo ndilo unalopaswa kulitunza moyoni mwako through and through. Matumaini yako, matarajio yako hayatabatilika.
Tamaa juu ya maisha yako. Ndio maana mimi hutaka unikute na kata tamaa juu yako. Tuje nikupe pole. Takwambia piga magoti pale tuombe. Why? Ninachokiona ni kikubwa sana na kinakuja.
I receive.
Hujakiona leo lakini kesho kipo.
I receive.
Neno linasema maana bila shaka iko thawabu, bila shaka lipo.
Oh,
It is there. Lipo, hakuna lipo, bila shaka lipo, it's there.
I
Kazi kwako kustahimili na kusema mpaka nilishike. Kama mimi mchungaji wako sijakukatia tamaa, wewe unajikatiaje tamaa? How? Dada yangu, ulichofikiria ukasema acha niende katika ibada hii, kipo na utakipata. I'm telling you. Chochote utakipata. Tunza nini? Matarajio yako, your expectation. Cha pili unachopaswa kukifanya, uwe na imani yenye vitendo. Faith which is in action. Mtoke kwenye level ya kuwa na imani ya kuomba na kuishia hapo, iweke kwenye vitendo. Imani yako ionekane mpaka umkere jirani yako.
Oh, yes.
Imani yako idhihirike mpaka wakere wana praise team wenzio. Imani yako iwe na vitendo mpaka mke wako aseme mbona hutaki kulala. It has action on it. Mnanisikia? Katika Biblia Marko 5 mstari wa 27 na 29 pale, mwanamke ambaye yeye alisema sitakuwa tu na imani, lakini nitaiweka katika matendo na vitendo. Mimi najua wote mliokuja siku ya leo mna imani na mna expectations. I see it clearly. Lakini tofauti yenu wote mliokuja wenye matarajio na imani ni hivi vitu viwili. Kuna mmoja matarajio yake yataenda mpaka kesho, haishii hapo. Mwingine ni leo, mbona hajatutabiria? Utamwona tena, ndio mafuta yameishia hapo. Na sisi tunasema alhamdulillah. Mwingine ni imani, tutakapoanza kuiweka katika matendo, mwingine atashindwa safari ya imani ya matendo. Ni mstaarabu sana kiasi kwamba anaona akidhihirisha imani atapoteza heshima. Watu wanaopata vitu kwa Mungu ni wale wanaovua heshima zao na kuziweka chini. Wanaosema kwangu ofisini mimi ni mkurugenzi, lakini nikija kwa Mungu sina ukurugenzi. Hao ndio wanaopata vitu kwa Mungu. Una familia, una mke, una watoto na mmekaa pamoja. Tunaposema utuombe, haangalii watoto watanionaje naomba hivi. Why? Yeye ana kitu anachokiona kwa Mungu. Ukijiona hata kuomba mpaka muangalie jirani anaombaje, you can't get anything from God. Huwezi kwenda viwango vingine, utabaki hivyo. Yule anayesahau heshima zake anasema kama ni kitendo cha imani, I will do it. Kama ni kudhihirisha imani yangu nitatenda. Hao ndio Mungu anawataka. Mungu hanaga wanaoitwa diplomats. Aliye na imani ya vitendo atapata.
Oh, yes.
Let me read you the verses. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Na verse number 9, mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Very simple like that. Yule mama alisema akipita tu pembeni yangu, I've got it. Sitasubiria one on one, sitasubiria appointment. Yaani sema akikosea akasogea nilipo nashika vazi. That is the faith you need to have in action. Imani iliyo katika matendo. Imani isiyosubiria wakupashe ndio naoanza kusema okay, na I need it. As mwanamke alisema nikigusa vazi sitamsubiria kwa chochote kile. Akija kwangu nikagusa vazi, I have it. Cha mwisho, ukitaka kwenda viwango vingine, kuona revival, uamsho, kufufuliwa kwa vilivyoharibika maishani mwako, vilivyokufa, vilivyokwama, vilivyodumaa, kubali msaada wa Mungu. Mwambie jirani yako, kubali msaada wa Mungu. Usiishi maisha ya kutaka kufa na tai shingoni. Okay? Unajua unaweza ukateseka na maisha kwa sababu tu ya kiburi.
Unachokitafuta kuna mtu anao huo msaada unaoutaka. Kwenda viwango vingine, kuna mtu anaweza kukusaidia ukapanda ghafla. It is very possible. Ukapita kwa kasi. It is very easy. Wewe unayoona ni magumu, si magumu, ni mepesi, ni magumu kwako. Wengine wote tumesaidiwa, ndio maana tumefika hapa tulipofika. Kama sisi tumekubali msaada, wewe kwa nini usikubali msaada? Ili uende ngazi inayofuata. Umepambana wewe kama wewe, imetosha. Ni wakati ukija kwa mchungaji usilete stori nyingi. Umeomba imetosha, ni wakati sasa useme, Baba nisaidie, nimeomba imetosha. Jivue aibu, utafute msaada. Si kila mmoja atakusengenya kama wale waliowaambia wakakusengenya. No. Unajua unaumwa, una tatizo. Why don't you come and say, help me, I have a problem? Ili uende level nyingine. Na cha ajabu kuna watumishi ambao watakuona una tatizo na asikusemeshe. Wa kwanza ni Yesu. Yesu alienda akakutana na baba amekaa na tatizo miaka. Baada akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Kipofu, unataka nikufanyie nini? Sasa nataka nione. Mimi nikidai akasema nahitaji msaada. Yule kipofu angesema nipe tu mke ambaye atakuwa ananishika. Angempa mke. Alimwambia nataka kuona. Wewe unahitaji msaada katika eneo lipi? Kubali usaidiwe. Mwambie jirani yako, kubali usaidiwe. Uende viwango vingine. Wengine Mungu atawaleta kuwa msaada kwako ni watu ambao hutarajii kabisa. Kabisa. Yaani mtu unafanya naye kazi ofisi moja, anaweza hata akawa junior kwako. Wewe ndio mkuu, lakini yeye ndiye akawa msaada. Biblia inaongelea mwanaume mmoja shujaa, alikuwa anaitwa Naaman, jemedari wa vita, ana ukoma wa miaka, jeshini anaheshimika, lakini ni kwa kujivika magwanda ya jeshi. Akifika kwake akivua gwanda hatoki chumbani, wasije wakaona ukoma. Ndivyo baadhi ya watu walivyo, wana umaarufu na ushujaa kwa sababu ya magwanda waliovaa, lakini wakiwa sirini wakivua gwanda wanaliwa, wanatafuniwa na ukoma. The Bible says binti mjakazi waliyemkamata walipokuwa wameenda kupiga vita, akamwangalia, mbona anajificha atoki chumbani? Binti akachungulia akaona si ukoma huo. Kwa hiyo akawa makini ajue. Siku moja amepeleka chai chumbani, kumbe yeye target ya hakikisha ni ukoma kweli au nini. Kwa hiyo mama hajishughulishi, ni mama mheshimiwa, inabidi binti atengeneze aleta aweke, na binti akaleta makusudi, anaona mzee ndiye ametoka kuenjoy maisha, kuogelea, kwa hiyo amejifunga tu kawaida, akaingia na sinia na chai ni akaweka, akamwangalia, ni ukoma kweli. Alipotoka nje akamuita mama mwenye nyumba, akamwambia, mama, nimeona kama baba ana tatizo. Kwa nini afe na hili tatizo na kuna mtu anaweza kumsaidia? Aende kule kwetu, kuna nabii kule, kuna msaada. He can be helped. Mama yule angeweza kumwambia, kumbe ulikuwa unamchungulia mume wangu. Mama alikuwa naye amechoka ule ukoma. Unaweza ukawa unajikaza, lakini watu wamechoka ukoma wako, wamechoka kukubeba, wanatafuta nani mwingine atusaidie kuanzia hapo, na msaada upo, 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 upo.
Yes.
Ilibidi mama aende amwambie mume wake, yule binti amesema ukienda kwao utapata msaada. Ndio maana unaona wengine wetu tulitoka kwenye makanisa tulikokuwa tukakimbilia kwenye makanisa ya kinabii. Why? Wana uwezo wa kuona vilivyofichika ambavyo sisi tulipambana navyo muda mrefu na hakuna msaada wa kweli, mpaka tulipokutana walioweza kusema hichi unachoshindana nacho chanzo ni miaka 15 nyuma. Na waliposema mambo yakafunguka. Alipoambiwa yule jemedari akafunga safari aende, alisaidika au hakusaidika?
Alisaidika.
Na alipoenda kule akajaribu kuleta ubishi. Nabii anamwambia jichovye katika maji mara 7. Sema mi I'm a man, mimi nijichovye? Mbona anadharau huyo? Hataki hata kuongea na mimi, nijichovye? Lakini Biblia ni tamu, inasema jemedari akakubali kibishi na kibabe baada ya kuambiwa na walinzi wake, baba, hicho ni kitu kidogo. Haikwambia kikubwa ungefanya. Wewe nenda tu, wewe jichovye tu. Kwa Naamani anaingia kwenye maji, Ni jemedari yule, asingepona. Yule nabii angeona cha mtema kuni. Anajichovya, lakini anasema nikitoka humu ndani sijapona. Moja hiyo. Mbili hiyo, anajikagua. Tatu hiyo, anajikagua. Nne hiyo, ndio asili inapanda ya jemedari. Tano hiyo. Sita, nafikiri alipofika sita akataa kukata tamaa. Haka nabii haka. Alipojichovya ya saba anaibuka. Biblia inasema ngozi imekuwa kama ya mtoto mdogo. Nafikiri Naamani alipiga mpaka vigelegele kutoka kule anatembea. Alitoka anakimbia anaruka, anambia jamani, nimepona, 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 nimepata, mnione, mnione. Hata mabodyguard ambao walikuwa wajui tatizo lake, hiyo siku walijua jamaa alikuwa na ukoma miaka hii yote. Unajua kuna watu wangekupa hela ukiacha kujifanya unazo.
Oh yes.
Kuna mtu anaweza akakupa mtaji, lakini kile unapokuwa unajifanya boss, yeye tu unahitaji msaada. Nyenyekea upate msaada. Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. Jesus. Nimesema ya kwanza ni ipi? Tunza matarajio yako. Ya pili ni ipi? Imani iwe na matendo. Na ya tatu ni ipi?
Kubali msaada wa Mungu.
Kubali msaada, usife na tai shingoni.
Amen.
Na katika kanisa lililokuja ni kanisa lenye msaada kwa ajili yako.
Amen.
Kubali Mungu akusaidie. Kubali Mungu ahusike na jambo lako. Kubali Mungu aingilie kati mambo yako. Kubali Mungu akuinue. Kubali Mungu akutetee. Mimi katika maisha yangu, moja ya vitu ambavyo nimeviona na nimevifurahia ni kitu kinachoitwa kibali cha Mungu. Mungu akikusaidia na kukupa kinachoitwa favor. Where you don't deserve, you're preferred. Usitafute vitu vingi sana, tafuta msaada wa Mungu akutengenezee njia. Akukutanishe na watu si wengi, wawili tu wanatosha. Hauhitaji dunia nzima. Unahitaji mmoja wawili tu. Hauhitaji kuwa na wachungaji 800 kwenye simu yako. Kuna yule anayeombeaga sio mlima wa nini, kuna yule wa maombi kila siku ya Jumatano, kuna yule msifai. Don't struggle, you need just a simple boosting from heaven. Mstari tulioanza nao umesema bila shaka iko thawabu, na matumaini yako au matarajio yako hayatabatilika. You will not be let down. Hautakufa na huo ugonjwa. Sawa, umewaua wengine, wewe hautakufa na huo ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo.
I receive.
Na ndicho kilichonileta asubuhi ya leo. Wewe unayesema nahitaji huo msaada na uongelea, sawa, wameniloga sana, nina mapepo yananiniga usiku kucha, nika hapa kwa ajili ya hilo. Mbingu zishughulikie jambo lako kwa jina la Yesu. Wewe unayesema nimeumwa muda mrefu sana, this is the time mbingu zikutumie msaada kwa jina la Yesu.
Amen. I receive.
Kubali Mungu akusaidie akuondolee mzigo huo. Kubali Mungu aondoe nira begani mwako.
Amen.
Kubali Mungu afute hayo madeni maishani mwako.
Yes.
Kubali Mungu akuondolee huo mzigo na hiyo aibu.
Amen.
Kubali Mungu akufute machozi unayoyalia kwa siri. Kubali Mungu akuondolee gonjwa la siri. Ni wewe tu unajua kwamba wananiona, lakini mimi najua naliwa na tafunwa, limemmaliza mume wangu, limemtoa ndugu, lakini mimi sitaki, na halitakuchukua kwa jina la Yesu.
Amen. I receive.
You will not go like everyone else. Hautakufa maskini kama wengine.
Amen.
Wataloga lakini wewe hawatakuweza kwa jina la Yesu.
Amen.
Watatuma majini, wewe hayatakuweza kwa jina la Yesu.
Amen.
Hawataweza kuharibia kazi yako, hawatakuharibia biashara yako, hawataua familia yako, hawataondoa mkataba huo, hawataondoa nyumba yako, hawatakuibia hicho kiwanja, hawatachukua hiyo tenda yako, hawataharibu jina lako, hawatakucheka daima, hawatacheka, hawatacheka.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
They will not laugh at you forever. This is the day that you have been waiting for. Mungu ahusike na jambo lako, uende na season ikiwa imebadilika. Musa alitoka kwa baba mkwe akiwa ametoka kufagia banda la mbuzi na kondoo, lakini anarudi nyumbani ameheshimiwa na mbingu, anaenda ikulu kusema na Farao. Inawezekana na wewe wamekucheka jana, not after today.
No. And I'm saying this is not for everyone. Ni yule tu ambaye anayo imani anasema hilo neno nalolisema, hilo linafanania maisha yangu, hilo ni la kwangu. Ndivyo wote tulivyochekwa tukadhihakiwa mpaka tulipomwamini Mungu akasema no, wamecheka imetosha, ni zamu yako kucheka. Wamekunyoshea vidole imetosha, ni wakati wa kupigia makofi.
I receive.
Wamekunyoshea vidole imetosha, ni wakati wa kupigia makofi.
I I receive.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
I receive.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Simama kwa miguu yako kila mmoja. Just be on your feet, everybody.